Haya, kumekucha, habari zenu ndugu zangu. E bwana, leo sina mambo mengi sana, nilikuwa tu napenda kuwakumbusha juu ya tiba zetu za asili ambazo wengi wetu wengi sana tumekuwa hatuzijali kama tulivyokuwa tunahitajika kuweza kuzijali. Huu mti ambao unauona hapa huu bwana, sisi Waswahili tunaita mronge, wenzetu huko wengine wanaita moringa. E bwana, kama ulikuwa hujui au huenda ulikuwa unajua pengine kupitiwa kibinadamu na ulikuwa ukiuona huu mti lakini ulikuwa hufuatilii historia yake. Huu mti unauona hapa, mlonge huu una uwezo wa kutibu magonjwa zaidi ya 300. Sasa wewe jiulize, katika magonjwa 300 wewe utakosa hata moja kwa maisha haya ambayo tunayoishi? Huu ni mti namba 1 duniani ambao wenye uwezo, wenye maajabu, ambacho majani yake haya unayoyaona ni dawa, mizizi yake ni dawa, magome yake ni dawa, tunda zake, hayo matunda yake ni dawa. Hii ina uwezo wa kukuondolea matatizo ya tezi dume kwa muda mfupi sana. Ina uwezo wa kusafisha matatizo ya mkojo, na maanisha UTI, kwa muda mfupi sana. Ina uwezo ya kusafisha damu kwa muda mfupi sana. Kwa wale watu ambao wanatumia dawa za HIV, ina uwezo wa kukuongezea kinga maradufu. Ina vitamini C, vitamini B, vitamini A. Yaani huu mti una mavitamini yote unayojua wewe. Una uwezo wale watu ambao wana matatizo ya miguu, kuuma kwa viungo, kusafisha mifumo ya damu, yote una uwezo wa kutibu hii kitu. Homa, kung'arisha muonekano wa ngozi yako ni huu mti. Sasa kuna njia nyingi za matumizi. Unaweza ukautumia kwa kuusaga na kuuanika, yani ukapata ule unga unga ukawa unakunywa kwenye chai, eti kwenye chai, eti tena ukawa unatumia kuchemsha, yani maji yako ya vuguvugu ukawa unaweka na ukawa unautumia bila ya shida yoyote. Una mambo mengi sana, hata nikisema niyahadisie, elewa kwamba nikishakwambia una mambo mengi ni mambo mengi. Tumia huu mti na usingoje kuumwa. Watu wengi huwa tunangoja tupate na matatizo. Kama una uwezo wa kula mboga za majani every time, tumia hii kitu. Chukua majani yako, usiudharau. Mzizi wake ni dawa, chemsha, hii sio sumu. Tumia hata kama haujapata matatizo. Utajilinda na mafigo yako, utajilinda na kansa, utajilinda na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ndani ya mwili wako kabla hata havijakukuta. Sasa kama ulikuwa unauchukulia poa na ulikuwa hujui, hii ni zaidi ya dawa zote hapa ulimwenguni. Duniani kote ukishataja kitu moringa ama Google, kwa wale ambao mnataka matumizi mazuri, ingia Google tu, andika moringa ama andika mlonge, utapata maelekezo zaidi zaidi zaidi, kwa sababu umezungumziwa duniani kote. Sasa we unangoja nini? Unasumbuliwa na maradhi, Miti hapa, kwa nini usitumie ili uweze kupona? Mimi kazi yangu ni kuwakumbusha. Wewe kazi yako ni mwenyewe kufanya ama kuto kufanya, kwa sababu by the way maisha ni ya kwako. Sisi ni washauri, sisi kazi yetu kukumbushana binadamu. Kwa wale ambao wanahitaji ushauri, wanahitaji tiba za asili, tiba za mitishamba manake, namba zangu za simu ni 0755 63 12 91. Napatikana Dar es Salaam, Tabata, Mawenzi. Sina ofisi sehemu zingine.
Wale watu ambao mko Kenya, nina ofisi huko kwa sababu ni Kenya pale Mombasa Bamburi, unaweza ukanitafuta. Watu wa Marekani nadhani mnajua huko ofisi ipo. Watu wa Canada ofisi ipo. Watu wa UK mnajua iko kitu. Kwa hiyo mnaweza mkanitafuta kwa ajili ya ushauri, kwa sababu najishughulisha na tiba aina tofauti. Najishughulisha na tiba ya kutoa vitu vibaya kwenye mwili, najishughulisha kusafisha nyota, dawa za biashara, mvuto wako wewe mwenyewe, kutibu magonjwa, kuondoa uchawi, pamoja na kuweka kinga kwenye mwili, pamoja na mashamba, pamoja na magari, pamoja na vitu vingine. Niite Dr. Manyaunyau, mtaalamu wa tiba za asili. Sina la ziada, niwatakie siku njema. Naomba mzingatie hivi vitu. Kama utakuwa kuna kitu hujakielewa, basi utakomenti hapo chini, nitaikuta komenti yako na nitaweza kukupa maelezo vizuri jinsi gani unaweza kutumia ili kuweza kujiweka vizuri kwenye afya yako. Niwatakie siku njema, bye.